Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amemtaka mkurugenzi wa Jiji la Tanga Spora Riana kutomwonea aibu afisa yoyote wa afya atakayekwenda kinyume na miongozo na taratibu za utoaji huduma katika vituo vya afya. Waziri Ummy ametoa maagizo hayo wakati akikabidhi gari la wagonjwa katika kituo cha afya cha Mikanjuni kilichopo jijini Tanga kwa kuona umuhimu wa gari hilo katika kituo hicho ambacho kinahudumia watu kutoka kata tatu za halmashauri za jiji la Tanga.
Kwa hiyo mimi ni utake mganga mfawidhi na timu yako, jiangalieni, hamsemwi vizuri. Hamsemwi vizuri, kuna ujanja ujanja na uhuni hapa. Kuna ujanja na uhuni hapa, watu wanatibiwa lakini haziingii kwenye mfuko wa serikali. Na mimi nataka kuambia mkurugenzi, usimuonee aibu afisa yoyote atakayekwenda kinyume na miongozo na taratibu za utoaji huduma katika kituo vya afya vya Tanga Jiji, kwa sababu Rais Samia anataka kuwatumikia Wanatanga na Watanzania wanyonge. Sasa kama tutaleta dawa alafu watu wanaambiwa dawa hakuna, kama kuna mambo yanafanyika kijanja kiganga, maana hata yale mapato yenu mkikusanya, si ndio mnatakiwa mkanunue dawa.
Awali mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow akawasisitiza wananchi kudai risiti za kielektroniki mara baada ya kulipia huduma mbalimbali, huku mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Mikanjuni Dr. Mwajame Daudi akaeleza hali halisi ya utoaji huduma katika kituo hicho.
Nisisitize, kila mwananchi anayepewa huduma katika hospitali zetu, aidha vituo vya afya ama zahanati zetu, kila mwananchi ni haki yake kudai risiti ya kielektroniki.
Robo ya mwisho wa mwaka wa fedha 2020/21 kituo kilikusanya milioni 14,219,000 ukilinganisha na mapato ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 21/22 ambapo kituo kimekusanya shilingi milioni 22,222,700.
Nao baadhi ya wananchi wa jiji la Tanga akiwemo Elena Mlema na Ramadhani Kazumba wakashukuru kupatiwa gari hilo ambalo limetatua changamoto ya usafiri hasa kwa wagonjwa.
Kweli tulikuwa na changamoto ya gari ya wagonjwa kituo chetu cha afya Mikanjuni. Kwa siku ya leo tunaishukuru Ummy Mwalimu kwa sababu ilikuwa mgonjwa kama anaumwa hapa, gari itoke huko Ngamiani. Kama kuna mgonjwa hapa nishawahi kushuhudia mimi nina mgonjwa nimechukuliwa hapa na mgonjwa wangu, tukaenda Duga tukachukua mgonjwa wa pili ndio twende Bombo.
Nashukuru sana, nashukuru sana Tanzania, serikali iwe na uongozi kama hivi hivi, na sisi wananchi tuzidi kuichangia mada zetu kama hivi.
Kituo cha afya cha Mikanjuni ni miongoni mwa vituo 7 vilivyopo ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.